Uli zabayakata samandara bashike. Yes. Tuna maombi tunaendelea nayo. Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kukuwezesha. Sema haleluya. Mungu aendelee kutia nguvu na aendelee kukuwezesha ili mpaka tunapofika mwisho tuwe tumeona Mungu alichotenda. Sema amen. Tutajifunza somo letu na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi tena kwa muda kidogo, kwa sababu tunaendelea na hayo. Lakini leo kuna kitu Mungu anataka watu wakisikie na wakipokee. Sema amen. Mahali ulipo basi tutaenda tuombe wote kwa ajili ya neno, nawe utakuwa ukiomba kwa sauti ya chini ninapoomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako. Ni saa nzuri na muda mzuri kabisa kwa ajili ya kujifunza neno lako, e Bwana, kwa ajili ya kuona upendo wako juu ya maisha yetu, na kusikia kila ambacho Mungu umekikusudia, na tupate chakula cha roho, tuweze kupokea kila ambacho Mungu umekusudia na kikalete matokeo katika maisha yetu na uzima katika miili yetu na roho zetu na afya za roho zetu. Yesu, ninaomba utawale mahali hapa sasa na utufundishe watoto wako na kutufunulia yale yaliyo ni makusudi yako. Bwana Yesu, asante kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa Bwana unaendelea kutufundisha na kutukumbusha zaidi. Ninaomba nafsi ya kila mmoja na roho na akili na ufahamu ninaweka chini ya nguvu zako, na kila roho zinazopingana neno lako naziseta kwa damu ya Yesu chini ya nguvu zako na msalaba wako. Ninaomba utawale sasa, utuhudumie na fahamu zote Bwana zipate kuangaziwa nuru na uweza na upanga wako ukitembea dhidi ya maadui, kwa kuwa neno lako unasema ni upanga. Ikawe silaha ya vita, lakini ikawe ni mkate wa uzima juu yetu. Bwana Yesu, ikawe ni nguvu ya kutuvusha tunaposikiliza. E Bwana, kukaendelee kutendeka mambo makubwa na ya ajabu kupitia neno lako. Asante kwa kuwa uko mahali hapa, nami nakushukuru kwa kunipa kibali cha kusimama juu ya madhabahu hii na mbele za watoto wako. Naomba Mungu utawale na uwe pamoja nami na uwe pamoja na kanisa lako. Asante kwa kuwa ni wewe tunayekutumainia na kutegemea. Na asante kwa kuwa uko mahali hapa na unakwenda kutuhudumia kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Tuweze kwenda kuelewa na kutendea kazi kila ambacho Mungu umekusudia watoto wako tukipokee. Katika jina la Yesu, damu yako inenayo mema endelee kunena mema, na ulinzi wako na roho yako Bwana itamalaki mahali hapa. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Yes, tunaendelea na somo ambalo linasema anza kutembea kwenye utukufu wa mwisho au last glory. Sema utukufu wa mwisho. Sema utukufu wa mwisho. Au last glory. Amen. Lakini leo Mungu kuna kitu ametupa kizuri zaidi kutoka kwenye utukufu wa mwisho, na tulikuwa kipengele cha kiu, na ndicho tunachoendelea nacho, kuwa na hamu au kiu. Kuwa na kiu ya kutembea kwenye hilo wingu, kuwa na kiu ya kutembea kwenye hizo nguvu na huo upako. Sema amen. Kwa hiyo leo tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kwa habari ya utukufu wa mwisho. Alafu Mungu ananiambia wafundishe hiki kwa sababu kuna namna Mungu anataka akuone. Lakini zaidi sana endelea kujitakasa, maana ni siku za mwisho. Sema haleluya. Endelea kufanyeje?
Kujitakasa kwa maana ni siku za mwisho. Na hili somo tunalojifunza linazungumzia sana habari ya siku za mwisho. Kwa hiyo ni somo linalozungumzia utukufu wa mwisho ambao ulizungumziwa kwamba utakuwa katika nyakati hizi. Hagai 2 tulisoma mstari wa ngapi ule? Wa 9. Sema haleluya. Sema haleluya. Hagai 2 mstari wa 9. Naendelea na hilo somo ambalo linasema anza kutembea katika wingu la utukufu wa mwisho, au anza kutembea katika last glory. Alobosakayata. Lakini tulikuwa kwenye kipengele kinachozungumzia kiu, sawa sawa na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Tulijifunza kuhusu kiu na njaa na hamu ambayo tunahitaji kuwa nayo tunapotaka kutembea na Mungu. Kwanza kabisa Mungu alisema mtu anayetaka kwenda na mimi awe na hamu ya kuniona, awe na hamu ya kuona, awe na kiu ya kutembea na mimi. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ya kutembea na nguvu zake, ya kutembea kwenye wingu la utukufu wa mwisho. Awe na hiyo kiu ya kutembea na hilo nini? Wingu, kutembea kwenye hizo nguvu. Kwa hiyo lazima utengeneze kiu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini leo tutaangalia pia kwenye hilo hilo somo la kiu, twende kwenye kipengele cha kuomba na kutafuta. Kuomba na kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya kiu kuna kitu kiko kinachotakiwa. Mungu anasema kuomba na kutafuta. Una kiu sawa, sasa anataka uanze kuomba na kutafuta sasa hicho ambacho umekisikia. Hebu rudisha ufahamu wako mahali hapa na unisikilize vizuri. Kile ulichokisikia Mungu anasema uanze kuomba na kukitafuta. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kiu yako iwe kwenye kuomba na kutafuta. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7. Ni 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Mungu ndiyo somo kipengele ambacho amenipa siku ya leo. Anasema ukitengeneza hiyo kiu ya hiyo kiu ya kutembea kwenye huo utukufu wa mwisho, au hiyo kiu ya kutembea na Mungu nyakati hizi kwa viwango vya last glory, vya utukufu wa mwisho, lazima uanze kutafuta na kuomba, au kuomba na kutafuta. Tunaelewana? Na haya ni maneno ya Yesu kwenye hicho kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Nitasoma, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kuna jambo lingine hapo linaloongezeka, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tunaona kuna kuomba, kutafuta na kubisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunapata vipengele vitatu tunapotengeneza kiu sasa ya kutembea na Mungu katika nyakati hizi, tunapotengeneza hamu au njaa ya kumuona Mungu katika nyakati hizi, Mungu anasema twende tena na mambo matatu yakiwa ndani ya hiyo kiu. Jambo la kwanza uwe unaomba, lakini jambo la pili Uwe unatafuta, na jambo la tatu uwe unabisha. Sema kutafuta na kuomba na kubisha. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunajifunza kwenye habari ya kiu, masomo yote haya tunayojifunza ni kwa sababu Mungu anataka tumkaribie, lakini na sisi tuna uhitaji wa kumfikia. Sema haleluya. Kwa hiyo ile tunapotafuta namna ya kumfikia Mungu, tunapotafuta namna ya kukaa na Mungu, tunapotafuta namna ya kutembea na Mungu, lakini kumuona Mungu, ile kiu tulio nayo, sema kiu au hamu, tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ya kumuona Mungu kwenye maisha yako, ndipo anatupa maelekezo kwa kupitia neno lake. Sema haleluya. Sema haleluya. Neno la Mungu ni maelekezo ya Mungu. Sema neno la Mungu ni maelekezo ya Mungu. Yes. Sasa kama neno la Mungu ni maelekezo ya Mungu, kwa nini linabadilika kuwa elimu ya Mungu? Ni kwa sababu tunatakiwa kanuni zake kuzitumia kila siku ndani ya maagizo yake. Tunaelewana eh? Ndio maana tunakuwa kama tunajifunza, lakini si muda mwingi sana neno la Mungu linakuja kwako kama mafundisho ya kuyaishi baadaye. No, neno la Mungu linakuja kwako kwa ajili ya maagizo ya Mungu kwa wakati huo. Sema haleluya. Lakini kuna wakati pia linakuja kama mafundisho ya baadaye, yani ni mafundisho unayoyapata leo kwa ajili ya baadaye. Lakini kuna wakati neno la Mungu linakuja kama neno au kama maagizo ya wakati huo. Tunaelewana eh? Mungu anakuwa anaongea na wewe saa hiyo. Mungu anakuwa anaongea na wewe muda huo. Kwa hiyo neno linakuja, kuna wakati kweli linakuja kama kukufundisha, lakini pia kuna wakati linakuja kama sauti ya Mungu iliyobeba maelekezo ndani yake kwa wakati huo. Tunaelewana vizuri? Sasa angalia wakati wa mafundisho ya baadaye na wakati wa sauti ya Mungu inapokuja kukupa maelekezo wakati huo huo. Sema amen. Sema amen kama unaelewa. Kwa hiyo kuna namna unavyolipokea. Unaweza ukapokea kama mafundisho ya baadaye, lakini unaweza ukapokea kama maelekezo yako ya sasa. Mungu anakutaka ufanye nini? Na saa hii tumeingia kwenye utukufu wa mwisho. Sasa tupo katika utukufu wa mwisho. Hili neno Mungu analileta kama maelekezo. Nini ufanye unapoanza kutembea kwenye utukufu wa mwisho? Mungu alituambia jambo la kwanza, tutengeneze hamu au tuwe na njaa ya kutembea na Mungu, lakini tuwe na kiu ya kuona nguvu za Mungu za utukufu wa mwisho tukitembea nazo wenyewe. Ukitembea nazo wewe binafsi. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu nilisema hivi, utukufu wa mwisho ni Mungu amekusudia kujidhihirisha kwenye maisha yako. Amekusudia kujidhihirisha kwenye vitu vyako na mambo mbalimbali, namna ambavyo umeanza kumwabudu toka ulikotokea. Anataka sasa aonekane dhahiri akisimama na wewe na akitembea na wewe kwa kiwango kingine. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo hiyo ni kitu ninamaanisha na ni kitu ambacho Mungu anatoa maelekezo kwako. Kwa hiyo ina maana sasa kinachokupasa ni kushika na kuelewa kwamba Mungu ananipa maelekezo, ili haya maelekezo yakusaidie kwenye hii safari, maana umeianza. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo anatuambia sasa tunapokuwa na hiyo kiu tuingie kwenye kipengele cha kuomba. Anasema ombeni, na pale kuna mkato. Sema haleluya. Manake ombeni ni neno lililojitosheleza kwanza, linalotoa maagizo ya kwamba ombeni. Alafu anatoa majibu kwamba utakapoomba utapewa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa huku kuomba ambako nataka nikufundishe ni kuomba kwa mtu mwenye kiu. Tunaelewana? Tunabadilisha mfumo wa uombaji. Tunaacha kuomba kama kanuni ya mtumishi wa Mungu. Tunaacha kuomba kama kanuni ya waabudu. Tunaingia kuomba kama mtu mwenye kiu. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye kiu ya kupewa, mwenye hamu ya kupewa. Maana alisema heri wenye njaa na kiu. Na nilikwambia hii njaa na kiu anayoisema sio kwamba tutaikuta mbinguni. Anawazungumzia watu walioko hapa duniani, wenye njaa na kiu ya haki. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisikia neno haki, kuna kitu ambacho ni haki yako. Sasa hiki kitu ambacho ni haki yako, heri mwenye njaa na kiu ya hicho. Kwa mfano anaposema watu wangu nitawapa nguvu, Bwana anasema kwenye kitabu cha Zaburi 29 mstari wa 11. Bwana atawapa watu wake nini? Nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sema haleluya. Sasa tunapozungumzia kiu, sema kiu. Tunapozungumzia hiyo kiu sasa, ni nani ambaye ana ya kupewa nguvu? Maana Mungu ameahidi atawapa. Tunaelewana eh? Nani ana njaa ya kuliona hili neno likitoa matokeo kwenye maisha yake? Tunaelewana eh? Haleluya. Sasa hii ndio kiu ambayo Mungu anataka watu wawe nayo ndani yao, kiu ya haki, ya kupewa vitu vyako ulivyokusudiwa kupewa. Tunaelewana eh? Ya kumuona Mungu uliyemfuata akijidhihirisha kwenye maisha yako. Sema amen. Unaelewa ninachozungumza sasa? Unaelewa au nimekuacha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hii kiu inatakiwa ikutengenezee kitu kuomba. Na nimekuambia kuomba huku tunakotembea nako sasa ni kuomba kwa mtu mwenye kiu, si kuomba kwa kawaida au kwa kanuni ya mlokole. Ni kuomba kwa kiu ya kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia tukitoka kwenye kuomba tunaingia kwenye kutafuta. Tunaingia kwenye kutafuta. Haya maneno yote yatafuteni. Bwana hakuandika kwamba tutayatafuta mbinguni. Ni maneno ambayo yapo kwa wakati huu. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maneno ambayo yapo kwa wakati huu, ndio wakati wetu wa kutafuta. Ni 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 wakati wetu wa kutafuta. Sasa inategemea unatafuta kitu gani. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu anaposema tafuteni, manake kuna kitu ambacho utatakiwa ukitafute. Anaposema ombeni, kuna kitu utatakiwa ukiombe. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaposema bisheni, kuna mtu anatakiwa abishe ili afunguliwe. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika haya ninayosema hapa, nimesema unisikilize sana. So kila somo ni la baadaye, ili ni maelekezo ya sasa. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani ambavyo vinakuwa vimefungwa kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu? Mbingu zinaweza zikawa zimefungwa, mbingu upande wako, anga lako linaweza likawa limefungwa. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema bisheni. Kwa hiyo kuna mtu anatakiwa awe mbishi, awe mbishi kwa namna ya kugonga. Tunaelewana eh? Haleluya. Agonge mpaka mbingu zifanyeje? Zifunguke. In last glory hutaki kutembea nje ya upako. Unatakiwa utembee ndani ya utukufu wa Mungu. Maana anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo sasa mbingu za mtu zimefungwa. Bwana anasema unatakiwa ugonge mpaka mbingu zifunguliwe kwa ajili yako.
Sema amen. Sasa hapo kitakachosapoti kufunguliwa mbingu upande wako ni kiu. Sema kiu. Sema hamu. Ya wewe kutaka kumuona Mungu na kutaka kuyaona maisha yako, kutaka kuona Mungu akitembea na wewe, kutaka kuziona nguvu za Mungu kwenye maisha yako, lazima utengeneze kiu ya kugonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui nikupe mfano gani wa mtu ambaye ana hamu na akiwa anagonga afunguliwe, ana hamu ya kuingia ndani kwenye hiyo nyumba. Lakini sasa anatamani, lakini milango imefungwa na mle ndani kuna watu ambao ndio wanahitaji kumhudumia na hana namna nyingine, wale tu ndo waliobaki wa kumsaidia. Sasa yuko mlangoni anagonga. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Na muda wake unamuishia, au watu wakiendelea kuchelewa humo ndani. Anagonga kwa kiu ya kuona mlango umefunguka. Tunaelewana eh? Sema haleluya. Sema haleluya. Hii tu shika ni kwa sababu utatumia peke yako. Hii hautatumia na mchungaji. Hii utatumia peke yako tu. Ukiwa nyumbani unaomba. Tamani uwe unagonga mpaka unafunguliwa, na ukifunguliwa unapewa haki. Ile njaa yako inaisha. Tunaelewana eh? Kwa sababu njaa huwa haiishi mpaka umekula. Kwa mfano, kuna kitu unakitamani kukielewa ndani ya ufalme wa Mungu. Kuna jambo unataka ulijue ndani ya ufalme wa Mungu. Kutamani kuelewa, kutamani kujua, ile ni njaa. Nanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliwahi kujua, niliwahi kuona njaa. Unasikia njaa? Njaa ya neno la Mungu. Yaani natamani niko mjini, natamani ningeona mahali wanameweka semina niende. Yaani nilikuwa tu natamani kwa sababu naona sijaenda semina muda mrefu. Nasema ina maana hakuna hata anayerusha redioni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu natamani ningeongeza, kuna mafundisho ambayo natamani ningeyapata. Ile ni njaa. Haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo ninatamani ningeona leo hii kuna kitu kinaingia ndani yangu. Hasa ile njaa ilianza kunifanya nianze kupekua pekua, kutafuta tafuta redio, kurudia mafundisho yaliyopo, kupita mtandao. Yaani natafuta nipate neno, na nikamwambia Mungu, ninatamani kukusikiliza siku ya leo. Kuna kitu nataka kuniambia. Naomba niongoze kwa mtumishi yoyote ambaye unaona saa hii umemweka online anihudumie. Sema amen. Hiyo ndio tunasema njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu nilikuwa natamani kukielewa kwa sababu maswali yamezidi na sina majibu. Kwa hiyo nikawa na kiu ya kufahamu kwamba Mungu hiki kinakuwa kuaje, kinasoviwa kwa namna gani. Kwa hiyo nikawa natafuta kwenye maandiko, nasoma Biblia, natafuta kwa watumishi, nafuatilia. Ile yote ni hamu, ni njaa, ni kiu, natamani nione majibu ya kile kinachonisumbua. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ile kiu inakufanya usitulie. Mnanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na sasa basi Mungu anasema kama ikikufanya usitulie, omba. Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambia ni lazima kwanza utengeneze kiu ndani yako ya kutembea kwenye utukufu wa mwisho, ya kutembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Fungua hicho kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 kama sikosei. Fungua tuone. Kabuli za taya jete makoza na maleshi. Anasemaje? Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema utukufu wa mwisho. Usipoelewa utabaki kama ulivyo, na shetani ni mpumbavu, atawahi kuondoa, kwa sababu hii ndiyo channel yake tunampata. Tunaelewana eh?
Sema haleluya. Hii ndio channel yake, tunafanyeje? Tunampata, kwa sababu ukiweza kutengeneza kiu. Sasa anaposema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tunaelewana eh? Tuko kwenye utukufu wa mwisho, lakini utukufu wa mwisho utategemea kiwango cha wewe kumjua Mungu. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haumjui vizuri, kinachokupasa sasa, amsha kiu ndani yako ya kutaka kumjua. Tunaelewana eh? Sikiliza, tafuta kumjua Mungu mwenyewe binafsi, uwe na uelewa binafsi, mnanisikia, wa kumjua Mungu wewe pekee, ili unaposogea mbele zake unaenda na ule uelewa ambao ulionao, unakusaidia kutafuta na kuona. Mnanisikia? Kubisha na kufunguliwa, kuomba na kupewa, kwa sababu unamjua. Na sasa ninakuletea maarifa zaidi na maelekezo zaidi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya wewe kumfikia Mungu. Cha kwanza ni kiu ndani yako, kiu ya kumuona Mungu, kiu ya kujibiwa, kiu ya kutembea na Mungu, kiu ya kufunikwa na nguvu za Mungu. Alafu ile kiu sasa itakuletea matokeo mazuri katika namna yako ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikiliza, mtu asiye na kiu ya maji katika mwili wake hawezi kuyatafuta maji. Hicho tu lazima ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipokuwa na njaa kwenye mwili wake hawezi kutafuta chakula. Sijui tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadi mtu mwenye njaa kadi anavyozidi kuchelewa kutafuta chakula ndipo na njaa inavyozidi. Sema amen. Sema haleluya. Mwenye kiu hivyo hivyo anapozidi kupambana kutafuta maji ndipo na kiu yake inapozidi kuongezeka na hatimaye ayapate. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofananisha neno la Mungu na kiu, kutengeneza kiu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuna vitu kwenye ufalme wa Mungu hatuwezi kuvipata bila kiu kutusukuma. Yaani ule uhitaji wa ndani ambao unakutesa, unakuhangaisha. Maana ukishaanza kuwa na kiu, utaanza kuchukua hatua za kutafuta. Sijui kama tunaelewana. Ukishakuwa na njaa tu utaanza kuchukua hatua ya kutafuta. Kwa ina maana kinachokusaidia sana ndani yako lazima kuanze kwanza kiu. Alafu hii kiu itakupeleka kutafuta. Maana utaanza kutafuta. Kama ni kiu ya mwilini, ni maji umekaukiwa, utaanza kutafuta maji. Kwa hiyo kiu itakufanya uanze kuchukua hatua, hatua binafsi kwa ajili yako mwenyewe kumtafuta Mungu. Haleluya. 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 Kuna kitu umeomba hujaona na una kiu nacho, utaanza kutafuta tafuta, ni wapi nakosea, penye panazuia nisionane na Mungu. Kitu gani kinazuia? Utaanza kutafuta tafuta, utatafuta tafuta na utaendelea huku ukigonga, ukibisha kwamba Mungu mbona unifungulii? Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Na mtu wa namna hiyo utakuta anatafuta milango, anasema labda huku nimegonga sio kwenyewe, ngoja niangalie upande wa huku, labda wako huku mlango ni huu, anagonga. Yote hiyo ni kiu iliyombana ndio inamfanya agonge kwa spidi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi, tembea kwenye eneo ambalo hakuna maji, ni mbali, ni tambalale, afu jua linawaka. Alafu kwenye hilo eneo ukute kuna nyumba moja tu, na wewe umetembea umbali mrefu, umeshikwa na kiu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Umetafuta huko kote, labda jirani kama kuna mto uoni, wala kama kuna bomba uoni, alafu unaona nyumba ile pale na umekaukiwa maji kweli kweli. Utawatafuta watu wa huo mji mpaka wapatikane. Tunaelewana vizuri? Utagonga hapo mpaka wapatikane. Hata kama wamelala utawaamsha. Sasa jamani, tunaomba maji. Anyway, usiwe wewe umebeba mtoto mgongoni, alafu amekaukiwa maji. Anasema mama naomba maji.
Ndipo utaelewa kwamba maji huwa yanatafutwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema twende kwenye hatua ya kuomba na kutafuta na kubisha. Na nisikie, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tafuta nayoisema mimi ni ya mtu binafsi. Wewe mwenyewe unatakiwa sasa uanze kumtafuta Mungu na kumwelewa na kuona Mungu unatembea naye wewe mwenyewe binafsi. Kuna mtu alikuwa hajawahi ona maono, awe na kiu ya kuona. Unanisikia eh? Aone aseme Bwana amenionyesha, Bwana amesema. Tamani uanze kutumiwa wewe na Mungu, uanze kumsikia Mungu, uanze kumuona Mungu kwenye maisha yako binafsi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ile watu wengine wanasema, Bwana anasema, nasikia Roho Mtakatifu anasema. Ile wengine wanasema, wananena kwa lugha, unatamani. Weka kiu, kiu ndio inamfanya Mungu afungue hata kama alikuwa hataki. Tamani, tamani kwamba kama tu nataka kutembea kwenye Last Glory, lakini kuna vitu sivioni kwenye maisha yangu. Yaani sijawahi sikia hata sauti ya Mungu hata mara moja. Hata kama nimesikia mara moja, mbona inakuja kwa nada? Nataka nisikie wepesi wa kiroho, sauti ya Mungu ikiongea na mimi. Nataka nimsikie Mungu kwa kiwango cha juu. Kiu yako ndio itakayofanya Mungu akusogelee. Sema amen. Kiu yako binafsi mwenyewe ambayo si ya kubembelezwa na mtu. Anasema tafuteni. Manake kila mtu anayemtafuta anasema ataona, atamuona. Tunaelewana eh? Sema haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya hivi, anapatikana. Tafuta. Mimi siwezi kukufundisha vitu vya uongo. Ndio hivyo hivyo, Mungu tunamtafuta. Huwezi kukaa naye kirahisi hivi mpaka utafute. Na kutafuta huku kuna sukumwa na kiu. Ni wapi unataka? Ni kitu gani unataka na wewe sahihi? Nilisema hivi, na wewe uwe na alama kanisani. Unanisikia? Alama yako hiyo inaonekana hata ya kiroho, basi tujue na wewe ni wa kiroho. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema hey, wewe umeona nini? Mungu amekuonyesha kitu gani? Umesikia kitu gani? Amekufunulia nini? Anasema watoto wenu wa kike na wa kiume nyakati hizo watatabiri, wataona maono. Wewe mbona utamani kutabiri? Kwa nini utamani kutabiri? Kwamba tu wewe utabiri basi, kwa sababu haya yameandikwa kwa ajili yako. Yoeli 2 mstari wa 28. Yameandikwa kwa ajili yako. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wataona maono, wataota ndoto. Wewe kwa nini huna hiyo kiu? Bwana atawapa watu wake nguvu. We kwa nini huna kiu ya kupewa hizo nguvu za Mungu? Mbona mimi siziona, umesema utaleta. Unajua kuna kiu ya namna yoyote unayotaka wewe. Ni tume muelewa Mungu. Hizi nguvu anazokupa zitakusaidia kwenye maisha yako. Zitakusaidia kwenye vitu vyako. Kuna vitu havinagoma kutokea kwa sababu huna nguvu. Lakini Bwana atawapa watu wake nguvu. Nani ana kiu ya kuzichukua? Nani ana kiu ya kupokea? Nani ana kiu ya kutaka hizo nguvu? Nani? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama una kiu ungeenda uombe, na ukiomba ungetafuta, alafu ungeona, ungebisha, ungefunguliwa. Sema haleluya. Sema haleluya. Ni vitu tu vimewekwa kwenye mfumo. Ni mfumo tu, ukienda nao vizuri unaweza kupokea. Mtu ambaye ana hamu, ametengeneza kiu ndani ya moyo wake, achoki kugonga. Hicho tu lazima ufahamu. Na mtu ambaye ana kiu achoki kutafuta, wala achoki kubisha. Ukija ibada hii, Mungu mimi nataka ibada ya leo, muongoze mchungaji. Hata kama ni mchungaji ataniombea. Kweli mimi nimeomba, lakini najua mtumishi wako. Kwa mfano unasikia labda nimesema Jumapili, si nimewaambia? Nimesema Jumapili ni siku ya nini? Anaweza kukumbuka. Sema tu popote ulipo.
Kama kuna kipawa nilisema unakitamani, Jumapili ni siku hiyo. Halo? Lakini hii siku nadhani wengi hawakuelewa. Hawakuelewa kabisa kabisa kabisa. Na mimi sikutaka muelewe. Kaa hivyo hivyo. Lakini Jumapili is very powerful. Sema amen. Sema amen. Hey, is very powerful. Na wengi hawakuelewa. Hawakuelewa. Na kwa sababu sikuwatafakarisha wala sikuwafunulia. Tunaelewa? Leo nakuibia kakipande kadogo. Sema kadogo. Sema kadogo. Jumapili tunataka mtu ambaye alikuwa anatambaa aanze kutembea. Haya, hapo umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua mlikuwa hamjaelewa, lakini nilitoa maelezo marefu kwa ajili ya siku ya Jumapili. Haleluya. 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 Jumapili, sijui nimeingizia nini. Sema Jumapili. Sema Jumapili. Kwenye macho ya watu zitawaka taa. Unajua taa gani? Wewe subiri uone Jumapili. Labda waniroge. Labda msiniombee. Sema amen. Sema haleluya. Hey. Lakini naamini hawawezi kuniroga wala kufanya chochote. Hey, niwe tu na hasira. Hey, nilisema nataka watu wenye nini? Hasira. Chukua jitihada binafsi za wewe kumjua Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Yatakujaje mema? Umjui Mungu. So lazima umjue kwanza. Sasa kiu yako ili upate mema, weka kiu kwenye kumjua, na ukimjua weka bidii ya kumtafuta. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapokosa ibada moja, unajua ni vitu gani unapishana navyo? Ndio maana wengi wanadumaa. Wewe angalia hapa ndani, wale wanaohudhuria kila siku na wale wanaokuja mara moja moja wanafanana. Uanze kufuatilia leo. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikufundishe kwamba bidii pia ya yale unayoyapata, kwa sababu hapa ndio unajifunza. Sema amen. Sema haleluya. Unataka kumjua Mungu, weka bidii ya kumjua Mungu. Unajua ni nini? Sikiliza, ngoja nikupe picha hii itakusaidia. Nikiwa peke yangu baada ya kusikia habari za Mungu kuhubiriwa na nini na nini na nini na nini, nikafuatilia hivi Mungu anaweza kaa anamtaka tu ni mchungaji. Nikaangalia nikakuta hapana. Hata mimi Mungu ananitaka na anaweza kuongea hata na mimi pia. Anaweza. Mwingine aliwahi kuambiwa kwamba vingine huwezi kupokea mpaka wewe unaomba sana, si ufanye. No, mimi nikaanza kumtafuta Mungu binafsi. Tunaelewana eh? Bidii zangu peke yangu tena bila kumwambia mtu. Na kitu cha kwanza nilichokuwa nakitaka peke yangu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hicho tu ndo nilianza nacho. Nilikuwa na bidii hapo hujawahi kuona. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na bidii hujawahi kuona. Nikiwa ninaomba na natafuta Mungu, utanijaza lini? Nitaomba kwa kunena kwa lugha siku gani? Kila siku naenda kwenye maombi. Nasema maombi ya dakika moja haiwezi kunisaidia. Ninaomba, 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 nakuta imegoma. Naendelea tena siku nyingine. Siachi. Na saa nyingine wengine naona wamejazwa wanaenda kwa lugha, mimi sijajazwa, na kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpaka wakati ulipofika Mungu alinijaza tena nikiwa peke yangu na redio. Sema amen. Peke yangu na nini? Na redio. Sasa angalia hiyo bidii. Nilikuwa mimi na nini? Na redio. Wakati wewe hata mafundisho yakipita kwenye TV huyaelewi, ila zikipita season. Samahani kwa kuongea hilo. Unaweza ukashika mengi ya kwenye redio simulizi, lakini huwezi kushika mafundisho ya Mungu. Kwa sababu kuna kitu kinachokuvuta zaidi ya cha Mungu. Unajua nikafika wakati sihitaji akili yangu kuikeep busy. Mnanisikia? Kuivuruga na vitu vingine, nataka tu vile vile vya Mungu ndio vijae ili niendelee kutafakari, labda nisogee hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ni kiu natamani, yani natamani niendelee kuvipokea vya Mungu. Kwa hiyo wakati wowote utanikuta na search vya Mungu. Mpaka mdomoni mnabaki mambo ya Mungu Mungu tu. Hata wale ambao ulikuwa umekaa nao muda mwingine wanakukasirikia kwa sababu kuna kitu nakitafuta. Nikaa peke yangu niko na Bible. Nasoma. Nafuatilia. Nikimaliza hapo niko na wimbo hewani. Naomba au naabudu ule wimbo huku nimefanyeje, huku naendelea na kazi. Kwa sababu kuna kitu nakitafuta. Halo. Halo. Kama tu nyumbani peke yako Roho Mtakatifu anaweza kashuka. Sasa wewe kinachokushinda ni nini? Ufahamu namna ya kumtafuta Mungu na kiu ndani ya mtu. Unanisikia? Kiu tu ndio inayosababisha mambo yawe magumu sana kwako. Na nishawahi kuambia hapa ndani tutakuja kuwa tofauti. Hatutafanana. Anasema na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Bidii iko wapi? Ina maana bidii yako ndio itakayofanya muone Mungu kwenye maeneo mengi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nilikuwa si riziki, siku imepita sijaongeza kitu ndani yangu cha kimungu chochote. Unanisikia eh? Sijaongeza kitu. Nikikaa hivi na wenzangu nawapiga maswali. Nikiwapiga maswali saa nyingine nawapiga nayo ya jua. Alafu wakishindwa kujibu naanza kuwapa majibu. Kwenye majibu humo naachilia na mahubiri. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo nani nitafanana na wewe? Bidii hii itatoka kwenye kiu. Na wale wanitafutao kwa bidii, tafuteni nanyi mtaona. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tafuteni nanyi mtaona. Unaona maneno haya yanavyoenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bidii. Ndio maana nilikwambia kuna kitu unataka. Huwezi kufika kanisani na ikapita tu kanisani, ibada ikapita hujaelewa kitu. Una mambo mengi. Yaani umelala hujaomba, wewe bidii haipo. Kwa sababu kwenye kiu huku, kwenye hii hamu ndio inayokufanya uhangaike hivyo. Unahangaika kutafuta cha Mungu, aidha nitakipata. Nitapata hapa au nitapata pale. Sema amen. Sema haleluya. Umeelewa sasa? Kiu itakayokupeleka kwenye kuomba, kutafuta na kubisha. Na Mungu ameleta kwako kama maelekezo ndani ya utukufu wa mwisho, kwamba hiyo kiu uliyoisikia, kuna masaa ambayo Mungu amekupa yanayokubali maombi na we unayajua. Ngoja nikupe kitu kikubwa leo. Tunaelewana? Nisikilize vizuri. Kuna masaa ambayo Mungu amekupa, ukiingia kwenye maombi, maombi yanakubali. Kuna masaa ambayo ukiingia kwenye maombi, maombi yanakataa. Tunaelewana eh? Lakini unayajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huwezi kujua hicho kitu kwa sababu kuna kitu hujakisensi ndani ya maombi. Kuna masaa ukiaruka tu, ukianza maombi hapo, hayapo. Kajaribishe hiki kitu kuanzia leo. Mimi nimesema omba masaa matatu. Lakini ndani ya masaa matatu kuna masaa, nimesema omba masaa mawili asubuhi, masaa mawili mchana, masaa mawili jioni, sio? Kuna masaa ambayo Mungu amekupa, ukiaruka hayo hakuna upako. Naomba kwa nguvu.
Sema amen. Sema haleluya. Na haya masaa kabla hujaingia kuomba, msukumo unaanzia ndani wenyewe. Unanisikia ninachosema? Haleluya. Unaanzia ndani. Ukiruka tu hapo, hamna maombi. Hiyo siku asubuhi umesharuka, kama ni asubuhi, kama ni mchana hiyo umeruka, kama ni jioni hiyo umeruka. Sema amen. Sema haleluya. Unanisikia vizuri lakini unashika ninachokuambia. Ukaprove sasa. Ukigusa tu hivi channel zinaanza tu ukiwa moyoni tu. Inaanza. Ukikamata tu network zinaenda. Akikuvurugia mtu hapo, yanayokuja huombi. Ngoja niwape homework ambao mlikuwa hamuelewi. Wenzenu tulishajuaga masaa ya kuomba mchana, masaa ya kuomba usiku. Tulishajuaga. Na tukafanyaga tafiti. Na tulishajua masaa ambayo malaika wanashuka, kunakuwa na nguvu za Mungu kubwa sana. Kuna muda unaweza ukaomba ukaona maono, na kuna muda unaweza ukaomba usione chochote. Kwa sababu wakati huo Mungu anakuwa yuko mahali hapo. Sema haleluya. Sema haleluya. Unaelewa eh? Eh? Utakuwa hata kama hutaki. Utakuwa. Bidii, hamu, kiu. Ngoja. Ukitaka uone hata mimi niwe nalala kama wewe. Au saa hizi nianze kuangalia season, alafu nije nihubiri hapa mbele. Niwe nashinda kwenye season, alafu nije nihubiri hapa mbele. Yule mchungaji uliyekuwa unampenda utaanza, hey, ameanza season. Sasa kila mifano ninayotoa hapa nitakuwa natoa kwenye season. Kwa hiyo kama hujaangalia season italazimika tu uangalie hata ukiwa madhabahuni. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa nyingine Mungu anashindwa kuwabariki kwa sababu gani? Ha? Unafahamu? Kwa sababu ya akili yako. Saa hizi uko vizuri kiroho. Ikija TV hapa, muda uliokuwa unatumia kusoma Biblia unamdhulumu Mungu. Wote kwenye season. Kwa sababu usichokijua ni kwamba zile season wale sio wapumbavu, zile wanatumia ni hela. Lazima waziwekee upako wa kukuvutia wewe kuangalia. Mbona wewe nakuangalia sana? Unaangaliaga? Eti, mbona macho yangu yanakuangalia sana wewe? Kwa watu. Kwani mpaka uwe naye? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnaanza kumdhulumu Mungu muda ambao ulikuwa unakaa kwenye uwepo, umekimbilia kwenye season. Alafu Mungu akikuacha maskini unamlaumu. Eti akikuacha maskini utamlaumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii yako kumtafuta Mungu ndio kitu cha msingi sana. Bidii yako kumtafuta nani? Mungu ndicho kitu cha msingi sana. Ukishindwa kuweka bidii, ambayo hii bidii nimekuambia inatokana na kiu yako ya kumjua Mungu, kiu yako ya kuona Mungu anatoa matokeo kwenye maombi yako, Mungu anakujibu. Ile kiu ndio inayokusaidia wewe kumuona Mungu. Sasa si kumuona Mungu peke yake, lakini inakusaidia kuongezeka viwango. Sasa unaona kuna watu anga lako limefungwa. Sasa linafunguliwaje? Ndio maana akasema bisheni. Na akatoa mfano mahali alikuwa anafundisha. Anasema kuna mtu mmoja, Yesu alikuwa anatoa mfano. Anasema kuna mtu mmoja alikuwa amefikiwa na mgeni usiku. Tunaelewana vizuri? Akaenda kwa jirani yake ambaye huyu jirani alikuwa anauza nini? Mikate. Tunaelewana? Sasa huyu mgeni amefika usiku wa manane na njaa inamuuma. Akaenda kumuombea chakula kwa jirani yake ambaye alikuwa amelala, ni kwa sababu ni usiku wa manane. Anasema yule jirani akamjibu akamwambia, Bwana subiri kesho, saizi hatuwezi kuamka, tumelala mimi na mke wangu na watoto wangu. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini yule mtu hakuacha kugonga pale mlangoni. Na anasema vile ambavyo hakuacha kugonga, yule mtu aliamka mle ndani akaja kumpa nini? Mkate, ili amwekee mgeni wake ambaye amekuja na njaa, amefika usiku wa manane. Kwa hiyo kule kung'ang'ana kwako, ile kiu yako ya kubisha ndio itakayofanya kufunguke. Halo, sikiliza. Danieli alikuwa anaomba maombi. Alipokuwa anaomba maombi yalizuiliwa angani na mkuu wa Uajemi. Sasa tukisema mkuu wa Uajemi tunaweza tukasema mkuu wa Ilolo. Mkuu wa Ilolo wa giza. Akaja kusimama juu ya maombi yako yasiende mbinguni. Lakini aliposhindwa kuzuia maombi yamefika, majibu yalipokuja na yenyewe akazuia. Sasa usiniulize Mungu, shetani anaweza akamzuia Mungu? Hilo sio swali la kuniuliza mimi, akasome Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ambaye sasa una haraka, una kiu ya kuona matokeo yako, si angeacha kuomba? Lakini Danieli hakuacha. Mpaka siku 21 zimepita, lakini maombi yake yatakiwa ya siku 3. Itakiwa ya siku ngapi?